Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, itifaki imezingatiwa. Karibuni wote kwenye mkutano wetu. Kwanza kabisa, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa wote salama na kwamba tunaweza kufanya kazi yetu. Maandalizi ya sensa yalianza muda mrefu. Hapa tulipofikia tulidhani tuna siku nyingi, kumbe siku zinazidi kwenda. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa muda huu kuweza kufanya kazi hii kubwa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya kamisa mwenzangu ndugu yangu Balozi Hamza, tunapenda kukuhakikishia kwamba maandalizi yetu ya sensa mpaka sasa tupo kwenye tunasema ratiba ama bado tuko kwenye reli, tuko vizuri mpaka sasa. Haya ambayo utakayofanya leo, kama ingekuwa ni kupanda ndege aeroplane, ingekuwa sasa utakapomaliza leo sasa ndio tunaanza kupaa. Mpaka sasa tulikuwa tunatembea, lakini utakapozindua leo tarehe ya sensa na nembo, ndio sasa tunaanza kupaa. Na ndege mnajua ikipaa kasi yake ni kubwa. Kwa hiyo kasi kuanzia sasa atakapozindua Mheshimiwa Rais, kasi ya kwenda sensa ni kubwa. Hatua ambayo itakuwa imeanza itaanza baada ya kuzindua, kwanza kabisa ni kupata makarani wa sensa. Halafu itakayofuatiwa ni mafunzo ya hao makarani. Itakachofuatiwa ni ajira ya makarani wenyewe. Sasa ajira ya makarani safari hii inafanyika huko huko wanakoishi wale makarani, haifanyiki popote. Tunazo taarifa kwamba kuna watu walipeleka kwenye mitandao kuajiri makarani. Hilo si sisi. Sisi wataajiriwa pale wanapoishi, kwa sababu wanapoishi wanawajua watu na utaratibu wetu utatangazwa rasmi. Kwa hiyo si mtu mmoja akasema kuna ajira za watu, hapana, watatokea huko huko. Tunachoomba ni kwamba kuna sifa ambazo zitapelekwa. Sasa sifa hizo zisikiukwe. Utaratibu tunaofanya sasa ni wa kimtandao. Ukikiuka tu ile mashine nakataa. Kwa hiyo usipoteze muda wako. Kusoma kwenyewe siku 21. Ukishindwa na mtihani unafanya, ukishindwa unatoka. Kwa hiyo mambo ya kufikia nitapeleka ndugu zangu, nitapeleka nani, hiyo jamani sahauni kabisa. Tunachotaka ni sensa ambayo ni bora iwaendeleze Watanzania wote. Ni siku chache tu, lakini tukizitumia vizuri. Kazi ambayo nyingine kubwa tutakayoifanya baada ya uzinduzi huu ni kuendelea na elimu ya kwa wananchi kuhusu sensa, lakini na uhamasishaji kudi watu waweze kujiandaa kuhesabiwa. Hili ni muhimu sana. Sasa kimetokea tena makundi mengine wanafikiri hii sasa ni fursa. Mheshimiwa Rais toka ameanza kazi yake yuko extremely careful, yani yuko careful, atakwambia fanyeni hiki kitu kwa gharama kidogo. Kwa hiyo na sensa na gharama kidogo, lakini tuko wengi. Kama kila mtu atatimiza wajibu wake, viongozi wetu wa dini wameshaanza hapa, wakaendelea hivyo hivyo. Viongozi wetu wa mila wakafanya hivyo, wanafunzi wakafanya hivyo, wasomi wakafanya hivyo, NGO wanakofanya kazi zao wakatangaza sensa, viongozi wa vijiji, vitongoji na sheha wakatangaza sensa. Tutaacha mahali gani? Kwa hiyo hakuna kutuandikia miradi mikubwa. Mheshimiwa Rais, kwa taarifa yako, kuna wengine wanaomba dola milioni 8 kikosi kimoja tu wakatangaza sensa. Zinatoka wapi? Maana sensa yenyewe ndio hela yenyewe hiyo. Sensa yetu mwaka huu ni shirikishi, kila mtu ajisikie ni Mtanzania, kila mtu ajisikie na wajibu, kwa sababu matokeo ya sensa ni yetu sisi wote, hakuna anayeachwa. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee na wimbo huu walioanzisha watoto wetu hapa kwamba sensa ni kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Sensa ni kwa maendeleo. Asante sana Mheshimiwa Rais.